Dodoma pale kumetokea changamoto ya, yani kuna aina mpya ya ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza, na kubwa zaidi wamekuwa wakilalamikiwa hawa wadada ambao wamekuwa wakipanda bodaboda kwamba staili zao na mikao yao kidogo imekuwa si rafiki sana na barabara, hivyo basi watu wengi kidogo wanakuwa wanatazama sana.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hapa mkoani Kilimanjaro, ninyi kama ninyi mmefikiria kufanya lolote au hii changamoto kwa huku kwetu sisi haipo?
Mm. Asante, nashukuru kwa swali lako.
Naam.
Mimi nirudi kwenye sheria ya usalama barabarani, nirudi kwenye vyanzo vya ajali.
Ndio. Mm.
Nikitaja vyanzo vya ajali utakuwa umepata majibu.
Mm.
Ajali zinasababishwa na vyanzo vikuu vitatu. Chanzo cha kwanza ni makosa ya kibinadamu, kwa maana ya makosa yanayofanywa na madereva barabarani, makosa yanayofanywa na watu watembea kwa miguu au watumiaji wengine wa barabara, ambapo kinachangia ajali kwa 80%.
Mm. Mm.
Chanzo cha pili ni ubovu wa vyombo vya moto, kwa maana ya wazungu wanasema mechanical defects, yani chombo cha moto kuharibika, tairi kupasuka, ndio chanzo cha pili ambacho kinachangia ajali kwa 12%.
Mm. Mm. Mm.
Lakini chanzo cha tatu ni hali ya hewa, mazingira na miundombinu, mvua kuwa kubwa, labda ukungu, au barabara ina utelezi au barabara imekuwa na mashimo, inaweza ikasababisha ajali.
Mm. Mm.
Hasa hivi vyanzo vikuu vitatu nilivyovitaja, je, nimetaja hicho cha kwako?
Haujakigusia lakini ndio.
Kwa hiyo sasa turudi sasa kwenye swali lako la msingi. Vyanzo vikuu vya ajali ni hivyo vitatu nilivyovitaja. Kwa hiyo hakuna chanzo kama hicho, kwa sababu tunasema kwamba dereva anapoendesha chombo cha moto akili yake yote inapaswa kuwa wapi?
Mm. Mm. Barabarani.
Barabarani, yes, na kuangalia wale watu ambao wanawapa huduma.
Mm.
Ukihamisha akili yako kupeleka sehemu nyingine, huu ni uzembe wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo vyanzo vikuu vya ajali ni hivyo vitatu, na simamia hapo hapo, vyanzo vikuu vya ajali ni hivyo vitatu na ndivyo vinavyochangia ajali. Kwa mfano makosa ya kibinadamu inachangia ajali kwa 80%. Ajali zozote ambazo utakuwa umesikia nchini hapa Tanzania, ukichunguza vizuri utaona ni kosa la kibinadamu.
Mm.
Aidha dereva alikuwa amemwendo kasi, ameovertake vibaya, alikuwa amelewa, amefanya uzembe barabarani, au mtembea kwa miguu amefanya uzembe barabarani, dereva wa pikipiki ameovertake vibaya.
Mm.
Hayo ndio makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo hatuna makosa ya design hiyo. No.
Mm. Kwa hiyo hata mkikaa na bodaboda mwezi mkaongea nao, bwana abiria zenu hebu wakija kupanda usafiri wa pikipiki kidogo wakae vizuri.
Ndio maana nimesema kwamba swala la kutizama ni utashi wa mwanadamu mwenyewe. Yaani haiwezi kuwa chanzo cha ajali, ni utashi wa mwanadamu mwenyewe.
Naam.
Naam.